Ila anasema ila sio CCM. Historia ya chama kimepata 90% haifai. Hizi ni asilimia za, kaandika jina lake hapo ambalo analijua yeye, sawa eh?
Analijua
Lakini Mbogo dereva bajaji pia nimekuona, anatupata vyema kabisa akiwa pande za Nyegezi Mwanza. Kwenye siasa sina cha kuchangia. Sema nisije kutupa lupango bure hapa, nakuwa huru bana, changia maoni. Siasa ni kuwa demokrasia si uhuru, ndugu Mchungu, watu wanaogopa kuchangia kwenye demokrasia bana. Mbogo dereva bajaji vipi bana, changia maoni yako bana, tumekupa uwanda mpana hapo kwenye ukurasa wa YouTube.
Freedom of expression.
Jieleze hapo.
Uhuru wa kutoa mawazo.
Sheria zipo, usio na wasiwasi. Haya, magazeti yameandika mengi, lakini miongoni mwa taarifa ambayo Sam kabla tujaanza kusoma details kwenye magazeti, nimeona tamko la jeshi la polisi kuhusu mtu mmoja aliyekutwa amefariki kwenye ufukwe wa Coco Beach na kupelekwa Mwananyamala.
Bana. Ipo hiyo, wameweka Instagram yao pale.
Kwa kuna taharuki fulani, lakini jeshi la polisi linasema wenyewe wamemkamata, walimpata mtu mmoja amefariki ufukweni na walipata taarifa kutoka kwa wafanyabiashara wa eneo lile, wakaenda wakamchukua na wakampeleka kumuhifadhi Mwananyamala. Alikuwa hajafahamika bado ni nani. Muliro huyo hapa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi linaendelea kusimamia mifumo ya usalama ya kuzuia matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla, maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam yako salama. Hata hivyo, tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 25 majira ya saa 5 asubuhi huko maeneo ya Coco Beach, Oyster Bay jijini Dar es Salaam kwenye wilaya ya Kinondoni, mtu mmoja mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 alikutwa akiwa kwenye mchanga wa fukwe wa bahari, hajitambui, huku akiwa amefungwa bandeji ngumu ya muda mrefu maarufu kama POP kwenye mkono wake wa kulia. Taarifa hiyo ilifikishwa kwenye kituo cha polisi na vijana wanaofanya biashara ndogo ndogo eneo lile wapatao wanne, ambao waliuona mwili huo wa mtu huyo ambaye hawamtambui wala hawajui makazi yake ni wapi. Polisi walifika eneo la tukio na kumchukua mtu yule, na baada ya kufikisha kwenye hospitali ya Mwananyamala ilitambuliwa na madaktari kwamba mtu yule alikuwa tayari amepoteza maisha. Chanzo cha kifo chake kinachunguzwa, lakini kujua mtu huyo ni nani, anatokea wapi, lakini alikuwa akipata matibabu wapi kuhusiana na mkono wake ule wa kulia ambao ulikutwa ukiwa na bendeji ngumu ya muda mrefu ambayo ni maarufu kama POP.
Haya, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam huyo. Najua hii ndio ile ambayo kwenye matukio jana ilikuwa ikiunganishwa.
Ipi?
Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiunganisha kwamba
Kwamba
wakati kwa Mwananyamala pale kuna mwili ulikuja.
Mwalimu.
Sasa hii watu walikuwa wanaunganisha unganisha, inawezekana ndio hii ambayo imetoa ufafanuzi. Tunasubiri jeshi la polisi waje watoe taarifa ni nani. Na Muliro akasema vizuri kwamba alikuwa akitibiwa wapi, alikuwa na ni nini, yani yeye ni wa wapi, yote haya tutakuja kujibu taarifa ya polisi kishamaliza uchunguzi wake.
Baada ya uchunguzi.
Twende kwenye magazeti bana.
Sawa sawa bwana.
Tuweze kuangalia magazeti yenyewe yameona nini. Sisi tushaona ya kwetu, magazeti wao wameona nini bana?
Sawa bana. Sasa bana, bwana Mchungu, unaona bana Nipashe.
Ndio. Eleona mshike mshike
Hapa Nipashe bana, kama unavyoona zamani we umepitia ule utoto wa kwenda kuangalia movie kwenye banda la TV.
kabisa.
Umepitia ule utoto. Basi wewe sasa wewe ndio umechezea utoto. Exaudi wa kishua bwana.
Hajapitia?
Exaudi bwana, Mzee Jackson ndio wa kwanza kuleta TV ya nchi 21 kwao mchogo ule.
Sijapitia nini? Nini?
Kwa alikuwa haendi kuangalia nani.
Kweli.
Exaudi sisi
Kweli hiyo ni kweli. Kama sifa ya kishua ni hiyo. Hiyo ni kweli.
Exaudi wewe ulishaenda ile banda la nani la video lile.
Mimi ni tajiri. Nimeenda huko mjini.
Lile la movie.
Nimeenda huko mjini.
Kwa huko mjini. Sasa ulikuwa ukifika kwenye lile banda kabla hujaingia.
Nimeamua kujieleza kwenye shida za huko mjini.
Kabla hujaingia unajua inakuwaje?
Wanaweka yale makava zamani yale ma VHS.
Makavu.
Juu Van Damme karuka bonge la mteke. Alafu chini kuna Jackie Chan.
Alafu movie kali huwa zinaanzia saa 12.
Sasa kuna sasa ndo Nipashe leo alivyo.
Na saa 8 usiku zinaanza kali nyingine. Kumradhi, nimewahi kwenda, kumbe nimekumbuka.
Hapa hamna akishua. Hapa hamna akishua hapa.
Wanaandika pale kwamba saa 6 usiku ikifika watoto waondoke tayari.
Kwanza watoto wajuza vipi hapa? Alafu sasa pale saa ngapi? Asubuhi kwa lazima zaanza za Kihindi.
Hizo si zinakuwa ni wamama fulani hivi washamaliza kuuza mantilio wanapita pale kucheki na watoto waliotoroka shule.
Zinaboa. Mama fulani hivyo nakaa. Sasa bana, hivyo ndo alivyo mhariri wa Nipashe leo.
Yeye ameandika ni mshike mshike.
Ameandika ni mshike mshike, alafu ukiangalia mapicha sasa aliyoweka toka kufananisha na ile kibanda umiza.
Ni mshike mshike na heka heka ni tofauti. Sababu Mwananchi wenyewe ameweka heka heka na wenyewe wameweka picha za heka heka.
Heka heka Kisutu. Sasa heka heka.
Hebu picha za mwanzo.
Wameweka ni heka heka Kisutu.
Heka heka maana yake kulikuwa kuna shughuli nyingi. Alafu mshike mshike kulikuwa kuna ile vuta ni kuvute.
Mshike mshike ni kulikuwa kuna vuta ni kuvute.
Hebu cheki na mwingine.
Wengine kwa kweli Uhuru ameandika demokrasia sio vurugu.
Demokrasia sio vurugu.
Wewe unataka kuandikia nini?
Wamemnukuu Steven Wasira jana alizungumza.
Unataka uandike nini? Hamna picha yote hapo.
Hakuna picha kuhusu, hakuna picha ya Wasira tu.
Uhuru. Uhuru hajaweka picha. Ya mshike mshike hamna.
Ya mshike mshike hamna.
Okay. Cheki.
Habari Leo ameandika uwekezaji wa paa.
Exodi wala.
Kwa hiyo hawataki mshike mshike.
Hasa wenyewe msiwapangie wahariri.
Haki ya Mungu.
Shida yenyewe mnawapangia wahariri. Ila wameandika pia mahakama kutoa uamuzi kesi ya Lissu Jumatatu. Habari Leo hao.
Wameandika hivyo.
Kwenye Uhuru wacha tutafute mawakili wa Lissu waangukia pua. Kurasa wa 5 taarifa hiyo inapatikana Uhuru.
Unajua hii taaluma ya habari imekuwa kama taaluma ya mapishi, taaluma ya lishe. Naambia bwana, kuku wa kienyeji usile sana ngozi. Mwingine anakuambia kula wewe. Sasa wakati tukiwaza haya jana,
Twende kwenye mshike mshike na heka heka.
Mchungu, mimi nilikumbuka kauli yako moja. Na of course niseme tu nilikumbuka nikaithibitisha ya kwamba unapozungumzia ukubwa wa chama, kwa sababu unaizungumzia Chadema, chama kikuu cha upinzani, sawa eh? Fakti zako jana nilizithibitisha ya kwamba Chadema imekuja kukua katika wakati gani. Watu wakifanisha huko nyuma na NCCR ambayo ilikuwa kubwa, sisi tukiwa wadogo, marehemu Mrema anasukumwa na gari, imekuja kufa, kafu ikaja kufa, Chadema nayo ikatabiriwa hivyo. Lakini katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, ukiangalia kilichotokea jana, unaona bado Chadema ni strong opposition ambayo itasumbua chama kikongwe na tawala Afrika, sio tu Tanzania, CCM, kwa kilichojiri jana tu katika muktadha ambao kiongozi hakuwepo. Ili joto bana, mimi naishi Tegeta. Fikiria uko Tegeta pale unaona kuna joto, yani kuna gari imepaki pale.
Yaani maeneo yote ya maeneo makubwa ya jiji.
Yani gari imepaki Tegeta pale kwa ndevu, gari imepaki Mwenge. Yani hata mtu unajua kama ndo unaingia, yani ndo umetoka zako Tabora unafika, oya hapa kuna nini hapa?
Mzee jana kuna niambia bwana Mchungu umekutana na magari huko, nikamwambia nimekutana nayo.
Mpaka ile patrol mtu mmoja akaniambia bwana, hii mtu kama akipotea afu akawa anafanya hivi, huyu mtu anapatikana ndani ya dakika 10 mfululizo. Kwa bwana mimi jana nikaona kabisa kwa kweli kisiasa sijui ni brand gani ambayo imetengeneza Chadema katika muda wa aina gani, lakini wanaonekana bado ni watu wana ule mvuto wa kisiasa.
Wana mvuto. Wana mvuto.
Mvuto una sema tafsiri yake sasa ndio inakuwa ngumu kwa sababu what if jana Chadema wangeenda kesi yao ikasikilizwa, watu wakakaa mahakamani pale,
Kama ilivyokuwa za Mbowe, kama ilivyokuwa za Mbowe.
Kesi imeahirishwa, tuondoke turudi Jumatatu, watu wakatawanyika.
Pia wana hoja ya msingi. Wana hoja ya msingi.
Nini kingetokea?
Nini kingetokea?
Sisi hatuna taarifa za ndani kuhusu usalama, lakini tunafikiria tu kwamba nini kingetokea.
Hii brand ni kama of course.
Ni kwamba wangekuja, wangesikiliza, watu
Wangesikiliza kesi
Yani kama ilivyokuwa kwa Mbowe ya ugaidi.
wangeondoka. Kwa Mbowe.
kwamba tu kama ni ulinzi umeimarishwa, watu wanaangalia usalama upo, unaonekana unaleta vurugu, utaambiwa tu wewe mkaa pembeni kidogo, kwa utaratibu kawaida hivi utakwenda, kesi itaenda.
Wanaangalia.
Baada ya Jumatatu kutane hapa tena, watu wakaondoka, maisha yakaenda.
Of course.
Ingekuwa nini?
Nini kinge hiyo brand mngeiona?
Yes. Hiyo, kwanza kuna jambo likitokea la kisiasa huwa kuna ujumbe ambao unataka kutumwa. Sawa eh? Na kwa mfano nilikuwa nikuja nasikiliza, nimeona amekuja Martha Karua, si ndio? Na umekuja Amnesty International. Maana ni kwamba sasa kama tukio likitokea kama hilo, sasa kuna wale watetezi wa demokrasia na watetezi wa haki za binadamu, huwa kuna ujumbe ambao kimsingi unatakiwa unakuwa unatumwa. Lakini kama ulivyosema kwamba kama ingekuwa watu wangekuja wangesikiza kesi wangeondoka, nafikiri ingekuwa labda ni story nyingine kuliko kama vile ambavyo kilichotokea jana. Kwa sasa kwa hoja ya Sam kwamba Chadema wana, yani taswira yao kama chama ni kubwa, of course hiyo nayo huwezi kuipinga wala huwezi kudeny kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani, ni chama ambacho ukitazama bado kina Watanzania wengi wanakifuatilia, lakini vile bado ndio kina wanachama na wanasiasa maarufu kuliko vyama vingine. Kwa hiyo kwa hatua zake na kesi kama jana ilikuwa ni rahisi zaidi kwa wananchi wengi au wadau wengi kufuatilia kwamba kesi itakuwaje na itakuwa katika mtazamo gani. Sasa mshike mshike ambao umetokea kama inavyoelezwa kwenye magazeti ni kwa sababu ya hizo purukushani na kwa sababu ya hizo taarifa za jeshi la polisi ambazo wao kimsingi walikuwa nazo.
Wanakuwa nazo.
Lakini kama kuna hoja yako ambayo unaijenga Mtei kwamba wangekuja watu wangesikiliza kesi afu wangeondoka, nafikiri hata magazeti nayo yangeandika katika mtindo mwingine zaidi kwamba kesi ya Lissu labda yapigwa kalenda.
Wangeandika kama walivyoandika labda Habari Leo, mahakama kutoa uamuzi wa kesi Jumatatu.
Uhuru nafikiri Habari Leo Jumatatu, yes. Kwa sasa tukio lilivyotokea na tafsiri sasa ya watu na wafuatiliaji, nafikiri ndio imetengeneza mjadala hata kwenye magazeti husika.
Of course, of course. Kwa hiyo Exaud, nani yako swali lako ni concern kabisa. Jana mimi naona mambo yangekuwa smooth tu kama Lissu angefika pale. Of course wangetengeneza ile atmosphere ya kisiasa. Wafuasi mimi nilisikia kuna watu wamesafiria hii kesi bana, nilishangaa.
Watu wametoka mikoani, toka mikoani.
Umetoka Singida.
Alafu kuna watu pia wangekusanyika mkoa fulani.
Mikoani.
Tuliona RPC Mwanza pale akisema hataki mikusanyiko. Watu wakusanyikia Mwanza, kesi ya pilipili ya shamba inakuwashia nini, ndio hiyo mambo ilikuwa jana pale. Kwa hiyo labda tu sidhani kama pia ni kufunika lile joto la kisiasa kwamba hawa watu bado wana ukubwa huu na nini. Lakini yote kwa yote nadhani imekuza tu brandi au Chadema wamezungumzika mitandao.
Umezungumzika.
Jana mtandao ulikuwa ukijipostia jambo lako, ukijipostia mapishi, watu wana habari na wewe. Wale watakaoone Chadema.
Au Chadema.
Fikiria Kenya wamekuja, ACT wamefika jana.
Na kwa mfano kuna hoja Samu ya ACT nimeona maoni mengi kwanza.
Mheshimiwa
Unajua Mheshimiwa Lissu ni mwenyekiti wa TCD.
Watu hawajui.
Na TCD ni mchakato wao kwamba kila mwaka wanabadilishana. Sasa makamu wake ni kiongozi wa ACT Wazalendo.
ACT ndio.
Kwa hiyo katika kuonyesha ile solidarity lazima aende kama ni mwenyekiti wake mwenza.
Lazima aende pale.
Lakini vile vile ukimtazama katika Martha Karua, Martha Karua amekuwa akishiriki sana kesi za hawa wanasiasa wa upinzani.
Mwenze msaidizi.
Kwa mfano alikuwepo kwenye kesi ya Kizza Besigye kule Uganda ambayo inaendelea. Alikuwepo kwenye kesi kwa mfano ya Bobi Wine kule Uganda. Kwa hiyo yeye kama mwanaharakati, mwanasheria na mwanasiasa ambaye of course mwaka 2022 aligombania nafasi ya urais na Mheshimiwa Raila Odinga, amekuwa akionyesha kama solidarity kwa wanasiasa wapinzani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Raila Odinga.
Kwa hiyo yeye kuja vile vile imetoa ujumbe katika nchi ya Kenya kwamba okay, huyu ni mwanasiasa ambaye amekuwa akionyesha huo mshikamano kwa wanasiasa wenzake wa upinzani.
Hii kesi mchungu inaweza kwa yaliyotokea na yanayoendelea kutokea inamuongezea kitu Tundu Lissu in terms of publicity, in terms of, kwa mfano ikitokea huko mbeleni Chadema bado tunashiriki uchaguzi, mgombea wetu ni Lissu, kuna kitu itakuwa imemuongezea kwa wananchi
Yes, unajua ni kwamba
kama kesi itakwisha kwa yeye kutoka kwa huru.
yes, unajua kuna siasa ili uweze kujenga ushawishi unahitaji uweze kuonekana zaidi. Na kuna matukio ya kisiasa, kwa mfano matukio kama haya ya mwanasiasa kama Tundu Lissu, kwa kile ambacho kilitokea jana, anasema Sam hapo, ukiposti kwa mfano mapishi au ukiposti habari kwa mfano za mpira haziwezi kuenda kuliko issue ya Tundu Lissu. Kwa hata kuna search, kuna engine search ya mitandao ilikuwa watu wanatafuta habari za Chadema. Kuna nini Kisutu, nini kimetokea? Kwa hiyo kwa brand ya chama Na ile brand personality ya kiongozi of course imemjengea, imeweka kwenye kiwango hicho. Nilikuwa naangalia jana kwa mfano masuala ya Twitter space yote alikuwa anazungumza issue za Chadema. Kwa hiyo chama ili kiweze kukua kinahitaji kuonekana kwenye matukio fulani fulani.
Kumbe.
Umeelewa? Yani kwa mfano na hii mikakati unajua inapangwa kwa mfano. Yani chama hizi kukua kinahitaji kuonekana kwa matukio fulani fulani. Kishaonekana kwa mfano, angalia kuna magazeti hapa leo makaribia yote yanazungumza story moja.
Yeah.
Maana ni kwamba sasa publicity ya chama ili kutoa ujumbe wa public awareness, sawa, kwa wananchi kwa mfano, au kuna hizo taasisi za kimataifa unaweza kuwa umefanikiwa. Sasa kwa kuelekea kuna uchaguzi mkuu kwamba itamuongezea publicity hiyo sasa inategemea vile na wananchi wenyewe, kwa sababu hii ni tukio la kesi, sio sera. Wananchi unachaguliwa kwenye nafasi ya urais kwa sababu ya kuuza sera, kuuza ilani, vipaumbele na mvuto wako kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kiasi kimoja inaweza ikawa imeipeleka Chadema kwenye nafasi hiyo, lakini mchakato wa kuamua nani aweze kushinda ni mchakato ambao unajengwa namna gani kiongozi husika amekuja na sera ambazo ni tunasema ni relevant, yani sera ambazo zina uhalisia na zinatekelezeka mbele ya macho ya Watanzania.
Sawa sawa bana, jamani tupumzikeni siasa kidogo.
Sio tupumzike, tuache kabisa sasa hivi.
Tuache kwa sasa hivi, tuacheni.
Sasa tuache kabisa.
Hem tuende kwenye mambo mengine ya kijamii.
Tufahamu tu kwamba kesi ya Tundu Lissu itaendelea Jumatatu na nyingine tarehe 6.
Jumatatu. Hivi Jumatatu watatu. Hivi leo watatu.
Jumatatu ni ile ya uchochezi.
Haya uchochezi.
Ile ya uhaini wanasema tarehe 6.
Na yenyewe itakuwa kwa njia ya WhatsApp video.
Zote zinakwenda kwa mitandao.
Hapo hapo.
Kwa hiyo kama watabadilisha ni hapa katikati.
Haya.
Kwa hiyo
Sasa bwana Exaudi bwana, kuna picha katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Nipashe hapa. Linamuonyesha koplo wa magereza mstaafu anaitwa Christina Mjema, ana umri wa miaka 90. Anazungumza na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga pale Babati Manyara juzi. Sasa ni baada ya huyu koplo Christina Mjema mwenye umri wa miaka 90 kulipwa na jeshi la magereza mafao yake ya nauli ya mizigo shilingi 500,000 aliyosotea kwa muda wa miaka 31 tangu alipostaafu mwaka 1994.
Hiyo ambayo tulizungumza jana kwenye lenzi, tulimwangalia ubibi miaka 10 na ngapi akiwa miaka 30 na ngapi anaifuatilia.
Kuna lens alikuja nao na beli ndio.
500,000.
500,000 ya nauli.
500,000 kusafirisha
Ilikuwa ni nauli anasema usafiri.
Hiyo nauli aliyotumia kuifuatilia ni shilingi ngapi?
vitu vyake.
Na ndio maana nikamwambia Abeli hapa kwamba sasa hivi hatuangalii gharama kwa sababu gharama hata yeye anaweza complain kwamba pesa imepanda thamani. Tunaangalia tu ile consistency ya kutaka haki. Ule moyo alionao wa kutaka haki yake.
Unajua, sikizeni niwaambie jambo moja. Laiti kama watendakazi wa Rais Samia wangemuelewa kiongozi wao, tungekuwa mbali sana. Unajua tuna kiongozi aliyeanzisha masuala ya haki jinai. Do you know that? Lakini who is practicing? Nani ana practice hiyo issue? Nani ana engineer? Yaani una kiongozi ana maono, bwana mimi nataka haki siende. Una kiongozi ameanzisha issue ya masuala ya msaada wa kisheria. Yamevumbua mambo mengi sana. Unanielewa bana? Na ndio maana watu bwana, sisi tukienda huko mitaani kuzungumza na watu wanakuambia mama hana problem. Nani yuko chini ya mama anayefanya mambo yaende? Umeelewa bwana? Sasa kwa mfano huyu mama akapata hii 500,000. Huyu mama 500,000 kwa mwaka 94 ni pesa nyingi sana. Sawa, mwaka 94 hiyo ambayo watu walikuwa wakilipwa mpaka, yani mwaka 94 ukizungumzia shilingi 500 ni hela kubwa mno.
Hela nyingi sana. Watu walikuwa wananunua viwanja elfu ngapi hapo?
Kwa 500,000 ilikuwa
30,000.
Unaelewa bwana?
nyingi sana.
Sasa kwa sasa hivi kwa kweli
Hoja yako ya jana nilielewa Mtei kwamba kiwango cha thamani ya pesa kwa kipindi kile ni sawa sawa na sasa hivi.
yani mpaka napewa 500,000 manake kuna watu wamefanya uzembe hapa. Kwa sasa hivi inabidi huyu angelipwa milioni 40. Yaani kama mmempa 500,000 kama aliisotea, manake nyinyi ndio mlio mzingua.
Kama fidia.
Sasa hii kwa sasa ni milioni 40. Yaani 500,000 sasa hivi ni 40 million. Nakwambia. Sasa mambo haya bana, haya mambo haya. Basi
Bwana Mwananchi wameandika kilio marufuku ya bidhaa kuingia Malawi, Afrika Kusini. Unajua imeshaanza ile ambapo marufuku iliyotolewa na serikali kwa bidhaa za kilimo kutoka Afrika Kusini na Malawi imewaathiri wafanyabiashara wa tufaa, yani apple na zabibu jijini Dar es Salaam.
bwana amekaza mheshimiwa waziri. Sasa unajua issue ni kwamba
Ambao ushazoea kumpa mwenzako apple kutoka Afrika Kusini, sasa lipo la Njombe.
Inapatikana la Njombe peke.
Bwana, umeongea jambo la msingi ndugu yangu. Hivi unajua kuna hizi bwana, kutatokea msala hapa. Sasa hapo ndio itafika 3000.
Apple sasa hivi lipo la Njombe.
Epo moja 3000. Sasa hii mchungu mimi ndo nilikuwa naongea jambo moja.
Sasa kwa mfano ngoja kabla huja nani sana, anasema awali walikuwa wakinunua boksi za Apple ndogo shilingi Apple ndogo 100 kwa shilingi 90,000 na lile la kubwa ni shilingi elfu kubwa kwa shilingi 100,000. Lakini bei ilipanda hadi shilingi 100,000 na shilingi 110,000 mtawalia. Kwa hiyo bei maana yake itaanza
Bei ya maepo.
sasa hiyo ni kwa jumla. Sasa sisi ambao tunaenda kununua moja moja maana yake
Lakini hapa pia watakaoathiriwa wengi naona ni South Africa wenyewe. Kwa sababu unajua jamaa wanatupiga, wanachukua hela nyingi kwetu.
wanachukua hela nyingi sana kwetu.
South Africa kwenye maepo.
Kwenye maepo.
Wanachukua pesa nyingi sana wa jamaa. Ya maepo yetu ya Njombe si hayafanyi kazi. Unajua epo la Njombe lipo kama ya ila kukua kienyeji. Ila nasikia ndo original unavyosikia sikia.
Ndio original yale.
Sema kuna nini sasa ina vile vile kuna, kwa sababu si hazitakuja hizo bidhaa zao kwetu na za Malawi nimeona.
Bidhaa na za Malawi.
Sasa ni kwamba kwa South Africa sasa inabidi watafute alternative la soko lingine.
Soko lingine.
Sawa eh? Sasa vile vile sasa hapo ni wazalishaji wetu si wa ndani. Sawa eh? Wanaweza wakapata hiyo fursa ya kuangalia demand. Sawa, lakini vile vile unaweza ukatazama kwamba je, katika ile dhana ya purchasing power, yani uwezo wa wananchi kununua, sawa eh? Wa South Africa unalingana labda na wananchi wa Tanzania, kwa maana kwamba je, hilo epo kwa kipindi labda wanaenda kuuza kwa mfano South Africa ina gharama sawa sawa na Tanzania, kwa sababu lazima uangalie mchakato wa uzalishaji. Lakini kwa hoja ya kwa mfano nimeona Malawi unajua wanategemea sisi bandari zetu, na tamko la waziri ni kwamba bidhaa zao za kilimo sio hazitaki kupita kule bandari zetu. Kwa sasa wao ukitazama usafirishaji wao wa bidhaa ambayo iko inategemea jiografia ya Tanzania wataathirika zaidi.
Tanzania.
Lakini nimeona kwa mfano wadau wengi wamezungumza kwamba sasa kwa sababu sisi tunafanya diplomasia ya uchumi, na hata ukiangalia moja ya malengo makubwa ya Afrika Mashariki na SADC na hizi tunaita regional integration, taasisi za kikanda, kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika cha kwanza zinafanya biashara zao wao wenyewe, lakini cha pili kuondoa vizingiti. Kwa hiyo wadau wengi nimeona wa kiuchumi wamesema kwamba wakae chini viongozi waweze kumaliza hizi tofauti zao, si mambo ya forodha, si mambo ya kodi, ya tozo yaondoke, ili nchi za Kiafrika waweze kufanya biashara kwa pamoja.
Haya bana, hayo ni ya biashara ya Bashe na marafiki zake wa Malawi na Afrika Kusini. Sisi tuendelee kufuatilia kuona kama kuna mabadiliko ambayo yatatokea.
Kuna nini kitajiri?
Ndugai Arusha Dongo atamba na clean sheet. Aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai bado yupo yupo kwenye siasa na ameweka bayana kuwa atawania tena nafasi hiyo katika uchaguzi wa 2025.
Mbona kama si alisema mbona una kakosea kuandika.
Mbona kama nisikia kama
Nani mwandishi?
Alishawahi kusema agombei?
Alisema agombei.
hata mimi nakumbuka.
Alisema na staff siasa jamani.
Mwananchi ameandika Ndugai amesema anagombea.
Mheshimiwa bwana. Mbona kama mheshimiwa mimi
Ndugai ambaye ni spika mstaafu wa bunge amejenga hoja hiyo kwa kujinasibisha na ushindi wa kishindo waliopata katika uchaguzi mkuu 2020, huku akisema walifanya vizuri kulinganisha na majimbo mengine ndani ya mkoa huo. Ndugai amesema atagombea bwana.
mbona kama nani? Ni kweli? Jamani, mimi nilishajiandaa unajua.
Kwenda wapi? Jimboni kwake?
Pale. Mimi nishajiandaa kabisa yani. Kankatisha tamaa. Unajua kugombea na Ndugai ujipange. Kwenye kura za maoni. Ujipange sana. Ana ushawishi mkubwa kinoma.
Ameongoza takriban miaka 20.
Pale kashankatisha tamaa bwana. Sasa bana, vifaa feki vya ujenzi kudhibitiwa. Juzi nilikuwa naongea na biashara, wameandika Nipashe kurasa wa 5. Nilikuwa naongea na biashara fulani hivi wa vifaa vya elektroniki. Kwa sababu sisi wateja wanatuonea.
Teja?
Mteja anafika pale, waya wako feki.
Yeye anajuaje?
Mimi jamani.
Lakini lazima naye na utaalamu wa kujua anauza kitu original fake.
Sio yeye, sio kazi yake blaza.
Yeye akienda kununua ananunua tu.
Ngoja nikwambie.
Na yeye inabidi aende akalalamika na kununua kwamba na wewe umeniuzia vitu fake. Mpaka tumfikie mtu wa fake original.
Yaani umeona sasa hivi mamlaka ya kupambana dawa za kulevya sasa hivi inapambana na vyanzo. Haipambani na wavutaji. Umeelewa?
Na apambana matokeo.
Hapambana na matokeo, wanapambana na vyanzo. Ndio maana utaona ukimpitia kwa mfano leo kuna taarifa kuhusu mamlaka ya dawa za kulevya Ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imemkamata raia wa Uganda Herbert Kalaula. Huyo anadaiwa kukutwa na pakiti 10 za pipi zilizotengenezwa kwa bangi. Hivi pipi za bangi ndo zipi?
Zipo, uliza watumiaji. Zipo biskuti, pipi.
Pipi za bangi. Ushakuta pipi za bangi?
Hapana, mimi sio.
Mbona muuliza ushavuta pipi za bangi kama wewe nyingine ashawahi kuvuta yani?
Mimi sijui baba.
Hamna.
Kama muuliza, yani kama muuliza kama katika vuta yako
Mimi sijui.
Yani
ashakutana na pipi za bangi.
Mimi sijui kaka.
lakini yani unajua ili wa kutoa elimu pia mtuambie hivi pipi ni pipi hizi za utamu
Hapana, ni mfano wa pipi.
au yani wanaita pipi kwa sababu zimefungwa kama pipi.
Hata kusema biskuti za bangi ni mfano wa biskuti.
Maki unajua mimi bwana umeniogopesha. Masuala ya pipi pia mimi unajua huo natupia tupia.
Wale hayo yalikuwa ni magazeti bwana. Yameandika mengi, sisi tumeangalia yale machache ambayo yamekuwepo. Tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi, eh? Wewe endelea kukaa hapo hapo.
Kabisa.
Maoni yako ni 0683 80 29 66. Exaudi Mtei, Samson Charles, Godfrey Mchungu, tuko hapa mpaka 3 kamili za asubuhi.
Wino nzito. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.